Mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu Nyombela Media kwa show nyingine ya burudani, na kwa bahati nzuri njema sana ya nyota ya jaa, leo ndani ya studio tumeangukiwa na msanii. Nyota yetu ya jaa leo ni msanii Alphael Melody. Alpha, hujambo?
Yes bro, asante.
Hujambo,
Sijambo.
karibu Nyombela Media.
Asante.
Alphael Melody.
Yes.
Waambie watu majina yako kamili kwanza, na mbona ukaitwa Alphael Melody?
Majina yangu kamili naitwa Alphael Murimi.
Ehe,
So Alpha ilitoka kwa Alphael.
ehe,
Alafu Murimi nilichukua M nikaweka Melody.
ehe, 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 ehe.
Yes.
Kwa hivyo ikawa Alphael Melody.
Yeah, ikakuwa Alphael Melody.
Awali watu walikujua kama Alpha Psalmist, mbona sasa imebadilika imekuwa Alphael Melody?
Nilianza kama msanii wa gospel.
Ehe,
So wakati nilishift nikaamua kuimba hizi nyimbo zingine.
ehe, ehe, ehe.
So like nikawa napata reaction kwa fans wangu. Wananiambia
Unanichekesha kidogo. Uliona Mungu akupeleki vizuri ukarudi kwa hizi za kidunia ama namna gani?
kuna kumark time.
So ni mark time tu, naenda na test.
Pale nilimark time kidogo.
Ehe,
So nikajaribu acha sasa nifanye mziki wa pesa.
ehe,
Ndio nikaamua kuwa Alphael Melody.
ehe.
Eh,
Kwa hivyo sahii unafanya muziki wa pesa.
sasa hii nafanya biashara.
Kwa hivyo sahii ukiitwa kwenye klabu nayo
Ni pesa tu.
pesa tu.
Eh.
Unaweza kuimba tena gospel ama uliacha kabisa?
Mungu ni mzii. Mungu siwezi acha kuimbia Mungu kama idea imekuja, but sasa hii nafanya mziki wa pesa.
Ehe, ehe. Unafanya muziki wa pesa.
Eh, yes.
Alpha, umefanya miziki mingi sana.
Yes.
Ningependa tu ujulishe watazamaji mziki wako wa kwanza kabisa ule ulianzia.
Yes. Okay. Mziki wenye nilianzia wa gospel.
Mziki wowote ule ulipiga wa kwanza studio, wewe na Mike na producer.
Okay.
First music ya Alphael Melody.
My first music ilikuwa ni gospel ambayo tulitoa inaitwa Nampenda Mola.
Ehe,
So tuliimba na boys fulani anaitwa Kevo Jamin.
ehe. Tupashe ladha kidogo.
Nampenda Mola, nampenda Mola, nampenda Mola sana. Ea, ea, nampenda Mola, nampenda Mola, nampenda Mola sana. Ea, ea.
Naam, naam, Alpha, ni mziki gani ulikutoa wewe sasa ukasimama kama Alpha Psalmist?
Yes. Oh, nikiwa kama Alpha Psalmist, huo ndio mziki ulinitoa.
Ehe. Huo ndio ulikutoa. Yaani ulipiga mmoja na ukasimama.
Nilitrend. Ah, nilisimama.
Unajua kuna wasanii wanapiga mpaka 100 bila kuonekana. Huyu anapiga mziki mmoja, Mungu anamsaidia anaonekana, lakini ghafla binivu baada ameonekana tena anarudi kwa shetani. Natania tu, siko serious.
Hapana.
Alpha,
Yes.
mumewahi kupiga wimbo unaitwa Uruku, na mimi ninavyojua hakuna mtu anafurahia kifo.
Yes.
Mbona mlipiga wimbo huo wa kifo? Uruku kwa Kikuria ni kifo.
Okay. Idea ya hiyo song venye ilikuja, kuna muda fulani ajali ilifanyika Nyametembe, Mabera huku kwetu. Kuna
Na watu wakawa na huzuni sana.
hiyo daraja ya Nyametembe ilimeza walimu wetu wawili, ikameza bodaboda, ilimeza watu takriban kama saba, ni watu kama saba, watu kama saba.
Ehe, ehe, ehe. Ni saba, ni kweli.
So kilikuwa ni kitendo.
Na kutoka Nyombela Media, zile familia zilipoteza watu wao pole, na pia wacha wapumzike kwa amani.
Okay. So kulingana na hiyo situation venye ilikuwa, so tukapatana na brother yangu Moktoten, so tukakuja na idea, tukafikiria tutafanyaje,
Moktoten, mkapiga wimbo wa kukonsole watu, kuwatia moyo.
tukashiriki kuwatia moyo.
Hebu wape ladha kidogo.
Takira owange gukura takure na munyire, takira wange gukura takure na munyire.
Naam. Naam, Alpha.
Yeah, yes.
Tusiende kwa Tuchire kwanza, tusiende kwa Tuchire kwanza, kwa sababu najua hiyo ni big hit yenu kubwa sana.
Yes.
Tuambie miziki yako mingine ambayo tofauti na ule uko YouTube mpya. Ngoma, taja tu zile ngoma ambazo umepiga na watazamaji wamezipenda sana.
Okay. Niko na nyimbo inaitwa Etemo.
Etemo,
Etemo ni nyimbo ambayo Inamaanisha tabia.
tabia. Ehe.
So hiyo idea ilikuja, ni idea tu ilikuja kuwa wale wasichana wanazaa wanaachia wazazi watoto, wanaenda kuishi Nairobi. Wengine unapata wanafanya tabia za prostitute Nairobi, ama wanafanya
Alpha, wacha nikuulize swali la kizushi.
Yes.
Wewe ushawahi kuzaa nje? Umepiga Etemo, lakini ni vizuri tujue kama hiyo tabia yako ni sawa.
Ah, siko kwa hiyo tabia.
Alpha, Alpha anaruka kesi, ni sawa.
Siko kwa hiyo tabia.
Wewe kama Alpha amefanya kitu, leta barua tuzikamate. Na mtupatie ladha ya huu wimbo kidogo.
Hello, nyakurumwita mono baba, mbuyure, mosoranyigwa, hayo, ichinsiko ncheru, ntagakuruchika hayo, nkwigwa ndenge, jomborenge kanairo, oke waito, he, uni wantamia, isukuri wahirwe, ekagotamia, imigi watetwa, tugwikara iching'ombe chabande turingia, ora tusukiria n'abasacha guchencha guchiba, ora tusukiria.
Ora tusukiria, shikilia hapo. Alpha.
Yes.
Alpha, mimi wimbo wako ambao unapenda ni wimbo ambao unaitwa Isimu, yaani simu. Hebu tuambie idea ya Isimu ilitoka wapi?
Idea ya Isimu, idea ya Isimu nilikaa nikafikiria, kwa society unapata simu inahusika kuharibu marriage nyingi. So after nimepata hiyo idea, nikafikiria kuandika hiyo idea. Na I think it's a reality. Kitu kinafanyika kwa
Ngoma ulipiga mwenyewe ama ni collab?
It was a collab.
Na nani na nani?
After nimepata idea ya Isimu, so nilifikiria kuipiga mwenyewe, kuna venye italeta ile vibe. So nika incorporate.
Lazima kuwe na dialogue.
Juu kulingana na idea ya song, ilikuwa like, mtu ananiuliza kuwa like nimepotelea wapi.